Serikali ingine inaua vijana kama hii. Wacha kuua vijana. Wacha kuua vijana wewe Ruto. Wewe Ruto, wacha kuua vijana. Tumekasirika. Na sasa ni sasa, si kesho, ni sasa. Wachana na vijana wetu. Askari kama hawajui ile kitu wanaendelea kufanya.
Naam, hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Hakuna jambo ambalo limekuja kuwakasirisha Wakenya kama kuona bado naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat hajaweza kuchukuliwa hatua zozote za kisheria. Ni sawa alisema ya kwamba ameresign kwa muda ama amejiondoa kwa muda kutoka ofisini, lakini mpaka sasa ni hatua gani ambayo imefanyiwa na akafanyiwa uchunguzi kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang? Sasa hivi William Samoei Ruto amebaki kimya sana kuhusiana na hili swala, na ni jambo ambalo linaendelea kuwafanya wananchi waichukie serikali ya William Samoei Ruto. Hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto ni mbaya, lakini ni yale mambo ambayo yanafanyika chini ya uongozi wake. Huyu mkubwa wa polisi mbona hataki kuchukuliwa hatua za kisheria? Mbona William Samoei Ruto hataki kuzungumzia lolote kuhusiana na huyu kinara wake kwenye upande wa polisi? Siku ya leo watazamaji wangu, Rigathi Gachagua ameendelea na ziara zake za kisiasa kule Meru County, na kuna ujumbe fulani ambao umetoka kanisani. Watazamaji wangu, ndio mjue ya kwamba pia kanisa limechoka kabisa na William Samoei Ruto, kwa sababu kila siku watazamaji wangu habari zinaibuka kuhusiana na mauaji ya kiholela. Hatujui ni nani ambaye anasababisha, lakini kwa kifo cha Albert, watazamaji wangu, tuko na uhakika kabisa kilitokea akiwa chini ya maofisa wa polisi. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikia huu ujumbe kutoka kwa huyu mhubiri akizungumza siku ya leo kule Meru ambako Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria ibada ya siku ya leo. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa kwa watazamaji wengi zaidi.
Amen. Unajua siku hizi tunashangaa viongozi wetu wakati tunaona justice is not working, tunauliza sababu unaona, unasikia kwa TV, ukienda sasa kwa TV kila wakati ile matangazo unaweza pata isipokuwa ni vipo watu kufa, watu wametekwa nyara, yani nchi haina amani. You are here today, we give you our message, sababu hiyo ndio kazi yenu, na mtoke mahali akuja simama mseme hapa kunatakiwa kurekebishwa, nasi tutakuwa tunawasaidia na maombi. Amen. Hauwezi mtoto unasomesa alafu anauliwa, wengine wanapotea, wazazi wanaachwa wakiwa yatima. Surely, which are we serving? Amen. Damu ya Yesu leo tunasema imetosha. We don't need any blood. Ya Yesu imetutosha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo viongozi wetu, it is upon you. We as leaders in Christ, we are here to pray so that peace will be in our country. Our country is a country of peace, a country with a lot of wealth. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tukiwaombea na nyinyi msimame, mseme ukweli without any fear. You will die once. Kuna vitu viwili hapa duniani ambazo zinapatikana: kuzaliwa, hautazaliwa mara mbili. Kufa once. Amen. Amen. Na unajua hiyo ndiyo kitu ile inatisa tisa watu. Utakufa ukitembea na huyu utapotea, utapotea, ati utapotea. Amen. Amen. Sasa watu wanaingiliwa na uoga. But surely Na leo nikukumbushe ukiwa mahala hapa, one day one time you will die. Bwana asifiwe. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie utakufa siku moja. Bwana asifiwe. Amen. Let us wacha tuhubiri neno la Bwana. Bwana asifiwe. Hapa duniani ni kupita tunapita. Bwana asifiwe. Lentore, simameni. Tunawategemea, tunaumia. Sio kusema tuko na furaha, sababu hata chakula ni shida. Lakini tukisema Bwana asifiwe. Amen. Unajua watu hawataki watu wa Mungu waongee ukweli. But to me I will speak the truth. Bwana asifiwe. Amen. Nimesema damu ya Yesu imetosha. We don't need any brand. Hiyo imetosha. Amen. Aki tunaumia. Huku chini Rigathi, we are suffering. Amen. Don't sit at your wife's house looking people being suffering. Hiyo ni mzigo utabeba na utaulizwa, wakati nilikupatia nafasi ulisaidia hao watu, wengine walikuwa wanauawa, and you are the spokesman of the people. Bwana asifiwe. So we need tusimame pamoja na wachungaji tuseme ukweli wa. Amen. Unajua wahubiri wengi wanaogopa kufa. But if you look at the disciples of Christ, hakuna hata mmoja alipumzika akiwa na furaha. So I know there is no fear to us. We will stand with you. Hiyo isijalishe, na sio leo tu. Just go and plan for AIPCA Rwarera Parish. We need you. Mithika, we need you.
Na watazamaji, kanisa limeamua halitaendelea kunyamaza maovu yakiendelea kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kama jambo ni libaya, wacha waseme ni libaya. Haina haja kuendelea kuisifia serikali ili hali wananchi wake wanaumia. Vijana wa Gen Z wanaendelea kuuawa na wanaohusika hakuna hatua yote ambayo wanachukuliwa. Sasa hivi ni zaidi ya wiki mbili tangu kifo cha Albert Ojwang kitokee akiwa chini ya maofisa wa polisi. Serikali inazidi kujikokota kufanya uchunguzi, na kadri siku zinavyoenda ndio nayo familia ya Albert inaendelea kukufa moyo, inaendelea ku give up kuhusiana na haki kwa kifo cha mwanawe. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Lakini kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na haya mambo ambayo yanazidi kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hasa kuhusiana na police brutality, extrajudicial killings, abductions. Je, mnaona kweli kuna matumaini ya kwamba tukimpatia William Samoei Ruto muhula mwingine wa pili atakomesha haya mambo yote? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji. Na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.